Karibu kwenye kipindi cha dakika 30 za hatima yako kinachorushwa Redio Rumuli kila Jumatano saa 3:15 usiku na kila siku ya Ijumaa saa 5:30 asubuhi. Kwa watu wa kanda ya Ziwa utaipata kupitia masafa 98.5 Rumuli FM. Kwa wewe uliye nje ya kanda ya Ziwa utaipata kupitia linki ambayo utatumiwa ukituma neno hatima kwenda namba 0763433635. Usipange kukosa kipindi hiki ili uweze kujifunza maarifa yatakayokusaidia kuelekea hatima yako.
Karibu ndugu msikilizaji katika kipindi ukipendacho, kipindi cha dakika 30 za hatima yako, kipindi ambacho kinakujia kila Jumatano usiku saa 3:15 mpaka saa 3:45. Lakini kipindi hiki hiki kinakujia tena siku ya Ijumaa asubuhi saa 5:30 mpaka saa 6 kamili. Kipindi hiki kinarushwa mimi ndugu Jackson Kaberwa kutoka Dar es Salaam Tabata, ambaye ninakusalimu katika jina la Bwana. Ubarikiwe wewe ambaye umekuwa ukinisikiliza tangu vipindi vimeanza vya dakika 30 za hatima yako. Mungu amekuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tumekuwa na mfululizo mzuri sana tangu tumeanza. Tulikuwa na mfululizo mmoja na tukaingia mfululizo wa pili ambao ulisema kukata tamaa ni mlango wa adui. Leo tunaingia katika mfululizo mwingine unaosema hofu ni mlango wa adui. Hofu ni mlango wa adui. Biblia iko wazi nayo inasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu, ya upendo na moyo wa kiasi. Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu, ya upendo na moyo wa kiasi. Haya ni maneno ambayo Paulo alikuwa akimwambia kijana wake Timotheo. Na sisi siku ya leo Mungu anataka kuzungumza nasi kupitia somo hili katika hatua yetu ya kwanza au episode 1 kwa habari ya mfululizo mzuri tunaoanza nao leo wa hizi dakika 30 za hatima yako. Na kama nilivyosema katika kichwa changu kwamba hofu ni mlango wa adui, na wengi mmekuwa mkikutana na hichi kitu, ni kitu cha kawaida sana, lakini kimekuwa kikisumbua sana hatima za watu, na mara nyingi tumekuwa tukishughulika na vitu vingi, kumbe kitu ambacho kinasumbua sana ni ile hofu ndani ya watu. Kama Biblia inavyosema, hatukupewa roho ya woga, bali roho ya nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi, kama Bwana anavyosema kupitia kinywa cha Paulo akimwambia mtumishi wake huyu Timotheo. Na leo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza machache kupitia Roho Mtakatifu anavyosema nasi kwa habari ya hatima zetu. Kuna vitu vimekwamisha hatima zetu. Tumekutana na changamoto nyingi, tumeshindwa kusonga mbele kwa sababu ya vipengele mbalimbali vilivyotukwamisha, lakini na kimojawapo ni hiki kinaitwa hofu. Kwa lugha nyingine wanaita phobias au phobic disorders. Ni lugha kidogo ngeni, lakini naamini tutaenda pamoja. Leo tuko katika hatua yetu ya kwanza. Nami nakushukuru wewe ambaye umefungua redio yako. Endelea kuwa pamoja nami katika kipindi hiki, na Mungu ni mwaminifu na ataweza kukutana na wewe. Naomba nimkaribishe Roho Mtakatifu katika kipindi hiki na katika somo hili zuri la hofu ni mlango wa adui, aweze kuzungumza na sisi machache, na anatamani aongee nasi yale aliyopanga kutuambia, na ili tuweze kuvuka katika hatua nyingine ya kimaisha na kihatima zetu tulizo nazo. Baba, katika jina lako tunakukaribisha katika somo hili zuri la hofu ni mlango wa adui. Tunataka kujifunza na tunataka tutoke katika hatua moja, tukajitoe katika kitanzi cha hofu ambacho kimezuia maisha yetu na tumeshindwa kusonga mbele. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini. Kwa damu ya Yesu ninavunja nikiharibu kila roho za giza na kila mipango ya kipepo ambayo imeshikilia maisha yetu. Haina nafasi tena katika jina la Yesu. Basi turudi tena katika meza yetu. Ninakushukuru wewe unaendelea kunisikiliza kutoka mikoa mbalimbali na nchi mbalimbali, kule Marekani, ya Ujerumani, kuna watu wanaonisikiliza, napenda kumshukuru Mungu. Lakini pia kuna watu wawili nao wamenitafuta, wananisikiliza kutoka Uganda kwa kutumia linki kabisa, wanaendelea kunisikiliza. Mungu mbinguni akubariki sana sana sana. Na pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu ambaye ananiombea katika kipindi hiki na wote ambao wanaomba nami kule Maluku. Kuna watu mbalimbali ningewataja wengi, ni wengi sana wanaoniombea katika kipindi hiki. Naamini Mungu anataka kuzungumza nasi na uwe tayari kusikia kile kitu Mungu anataka kuongea nawe. Katika meza yetu siku ya leo, ili somo au hiki kichwa kinachosema hofu ni mlango wa adui. Na wiki iliyopita tuliona kukata tamaa ni mlango wa adui. Hivi vitu viwili vinaendana, kukata tamaa na hofu. Mara nyingi mtu Mtu aliyekata tamaa huwa anasikia ndani kutoendelea, na kinachokuwa kimejaa ndani ya moyo ni hofu kwamba hawezi tena, ni ile hofu ya kutoweza tena kulingana na mazingira ambayo amekuwa akiyapitia. Kwa hiyo wewe usiogope, mtumishi wa Mungu ambaye unanisikiliza. Yamkini unapitia changamoto mbalimbali katika shughuli yako, yamkini unataka kuanzisha mradi fulani, yamkini unataka kuanzisha kitu fulani katika maisha yako, unataka kuanzisha huduma, unataka kuanzisha jambo lolote. Nataka nikwambie Mungu ameweka kitu ndani yako, anasema utakusudia jambo nalo litatokea katika jina la Yesu. Biblia iko wazi na inasimama. Mambo mengine yote yatapita, lakini neno la Mungu ni ahadi inayodumu. Aliposema utakusudia jambo nalo litatokea, maana yake ameweka ndani yako nguvu isiyo ya kawaida, na hiyo nguvu inakuja kutajwa katika Zaburi kwamba Mungu amekuumba kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Yaani maana yake wewe ni unique, wewe ni tofauti kabisa, haulinganishwi na mtu yoyote. Wewe ni wewe, hauwezi kulinganishwa na mtu aliyepita. Na ndani yako Mungu ameweka utofauti, sio tu tofauti, ameweka nguvu yake. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, alipomuumba mwanadamu alipuliza pumzi na huyu mtu akaitwa nafsi hai. Maana yake kuna nguvu kutoka sehemu ya Mungu akaiachilia kwa mwanadamu na akamwekea utashi ndani yake, na ndani yake huyu mtu akawa anaitwa nafsi hai. Maana yake ana uwezo wa kuumba vitu vingine kwa sababu ana sehemu ya Mungu, ana nguvu ya Mungu. Mtu yoyote aliyezaliwa ana package ya Mungu. Ndio maana Mungu anadai alichokiwekeza ndani. Ndio maana ukiona mwanadamu anapozaliwa anakuwa ni empty kabisa, hajapokea vitu vya giza, lakini ghafla anavyoendelea, Mungu anakutamani wewe urudi umwabudu yeye, kwa sababu ndani yako amewekeza kitu cha tofauti. Kwa hiyo mwanadamu anapoendelea, kadri siku zinavyoendelea, huyu mwanadamu akianza kufanya vitu ambavyo havipaswi, ni kwamba Mungu anachodai ni ile nafsi hai, ile nguvu na pumzi aliyoachilia ndani ya mwanadamu. Na kwa sababu ameachilia ndani ya mwanadamu, mwanadamu anahitaji asimame kwa nafasi yake kufanya makusudi ya ile pumzi iliyoachiliwa. Maana yake aliachilia pumzi ili huyu mwanadamu akae kumsifu Mungu, kuhakikisha wanaweka mawasiliano na Mungu, yani wawe ni partner. Ndio maana tutakuja kuona huko baadaye kitu gani ambacho kinatokea na hii hofu imeanzia wapi. Lakini nataka nikuanzie hapo ujue kwamba wewe ndani yako ni wa tofauti. Yamkini uko unafanya kazi ambayo hata Mungu anapoiona wewe unajihisi kwamba hakuelewi, lakini nataka nikwambie wewe ni wa thamani. Yamkini kijiji chako kinakuona ufai, yamkini kwenye mtaa wako wewe ufai, wanakuona wewe ni mchafu sana, wanakuona wewe ni mzambi sana, lakini Mungu ameachilia package. Pamoja kwamba umetukanwa majina yote, pamoja kwamba umefanya dhambi nyingi, lakini Mungu anakutaka wewe kama wewe. Ndio maana ameachilia pumzi ndani yako. Kilicho ndani yako sio tu wewe, ni package, ni storage ya Mungu mwenyewe ndani. Kwa hiyo leo tunapojifunza kwa habari ya hofu ni mlango wa adui, hatumaanishi kwamba hofu ni kitu ambacho hakijulikani. Hofu inajulikana na kila mmoja anafahamu kwamba hofu ni kitu gani. Zipo maana mbalimbali, na ukisoma vitabu vingi mbalimbali utagundua vimeelezea nini maana ya hofu. Na hofu imeelezewa sana kwa katika vipengele mbalimbali. Mimi sio mtaalamu wa saikolojia au sio mtaalamu wa mambo ya filosofia, ila ninachojua ni haya machache ambayo Roho Mtakatifu anasema nami kwa habari ya wewe unayenisikiliza, uliye katika biashara, uliye katika huduma, unaendelea kupambana kuhakikisha unaingia katika ukubwa. Mungu ni Mungu wa kufanya vitu vizuri, na alipoachilia kitu ndani yako akasema utakusudia jambo, maana yake kwa lugha nyingine utaumba jambo litatokea. Kama yeye alipoumba jambo lilitokea, maana yake na wewe unaweza ukaumba jambo likatokea. Ndio maana dakika 30 za hatima yako tunakutaka kile kitu Mungu alichowekeza ndani yako kinaibuka na kinaonekana. Kama Isaya anavyoambiwa, huyu mtu atakusudia jambo litatokea, kwa sababu Mungu alishatangaza mwisho wake tangu mwanzo, Isaya anavyosema. Kwa hiyo hili ni jambo dhahiri, kwa sababu Mungu yupo tayari kukifuatilia kile alichowekeza, na ukitaka ukikikusudia lazima kitatokea. Ila hapa katikati kuna vitu vinatokea na mmoja wapo ni hofu. Leo ninataka kusema kwamba hofu ni mlango wa adui. Zipo aina mbalimbali za hofu na ipo aina maana mbalimbali za hofu. Wengi wamesikia katika vitabu mbalimbali aina za hofu. Na mimi leo nitakupa maana moja kutoka kwenye kitabu kimoja, alafu nitakuja nikupe maana nyingine kulingana na vitabu vingine. Kitabu kimoja ambacho kimeandikwa na Eddie Young Jr. au katika ile store ya Billy Graham. Billy Graham ni kitabu kizuri kinaelezea maana ya hofu imetokana na neno la Kigiriki. Neno la Kigiriki linaitwa phobos au phobias. Phobos kifupi au wingi phobias. Ya maana ya phobias kwa lugha imetajwa ina maana tatu. Maana ziko tatu. Maana ya kwanza ni lugha ya Kiingereza ikisema cowardness, maana yake woga. Maana ya pili ni timidity, maana yake aibu. Maana ya tatu ni running scared, maana yake kukimbia utiisho. Yaani kile kitu kinachohatarisha maisha yako unakikimbia. Nadhani mnakumbuka zile habari za Washami, wale walivyofukuzwa na ule mshindo wa wakoma. Wale wakoma walivyoachilia mshindo, Mungu alipowajaza mshindo, Washami na jeshi la Washami lilikimbia kwa sababu ya hofu ya ile sauti, kwa sababu walisikia sauti na utiisho. Hii ndio maana ambayo inatoka katika kitabu hiki cha katika store za Billy Graham, ikiwa inamaanisha kwamba hofu maana yake inatokana na neno la Kigiriki linasema phobias au phobos, ikiwa ina maana ya cowardice, maana ya kwanza woga, ya pili ni timidity, tukiwa tunamaanisha aibu. Mtu unamkuta ana aibu tu, unadhani ni kwamba ameumbwa hivyo, lakini nyingine ni kitu cha ajabu ambacho kinasababisha asifanye vizuri katika maisha ya kiroho. Lakini kitu kingine ni running scared, maana yake kukimbia utiisho. Mtu anapokutana na kitu kinahatarisha maisha yake, akikimbia, maana yake ni hofu ndani yake imepanda. Hizo ni maana mbalimbali ambazo nimezipata, lakini maana mojawapo ndio hiyo inayotokana na kitabu cha Billy Graham Store cha Eddie Young Jr. Anasema kwamba hofu ni inatokana na neno la Kigiriki phobos, ikiwa na maana tatu: cowardice, timidity, running scared. Nimesema cowardice ni woga, timidity ni aibu, running scared ni kukimbia utiisho. Kwa hivi vitu vitatu kama unavyo au mojawapo unacho, elewa una hofu ndani yako. Tafuta kujua namna ya kujiondoa kwenye hicho kifungo cha hofu. Nataka nikwambie baadaye utajua kwamba hofu sio tu kitu cha kawaida, bali ni roho ikiachiliwa ndani yako ukaa na inazuia baadhi ya baraka za Mungu zisishuke, inazuia baadhi ya kuinuliwa kwako, inazuia baadhi za kufanikiwa kwako, inazuia baadhi ya mkono wa Bwana usisimame nawe kwa sababu ya hofu. Nimesema ni mlango wa adui. Na mimi ninazo maana zingine ambazo kutokana na somo langu, maana nyingine ambayo ninayo ni hii inayosema ni hisia za ghafla. Mara nyingi ni hisia za ghafla zinazomkuta mtu anapokutana na taarifa inayomhatarisha yeye au inayoambatana na mabadiliko ya mwili. Ni hisia za ghafla zinazomkuta mtu anapokutana na taarifa inayomhatarishia maisha yake, na sana sana inaambatana na mabadiliko ya mwili. Na hii hutokana na vitu vifuatavyo. Nimetaja ni vitu vitano. Kitu cha kwanza hutokana na ulichokiona, na au ulichokiona kinaweza kusababisha taarifa mbalimbali zikaingia ndani ya mwili wako na mfumo unaotafsiri taarifa ukakupa hofu ndani, au kile ulichokisikia kwa habari ya huko unakoenda, au kwa habari ya yale uliyofanyiwa, au kwa habari ulionenwa, yanaweza kasababisha ndani yako kupata hofu. Au kile ulichotendewa, unaweza ukafanyiwa mahali fulani jambo. Ukikutana na mtoto ambaye tunasema amekuwa addicted, mfano mtoto aliyefanyiwa mambo mabaya, amekutana, amebakwa, au tuseme amefanyiwa kitu kibaya, huyu mtoto siku zote akikutana na watu wa namna ile anakuwa na hofu ndani, anakuwa hajiamini ndani kwa sababu ya haya mambo. Ndio maana nimesema ni hisia za ghafla zinazokutana na mtu au zinazompata mtu anayepokea taarifa fulani inayohatarisha maisha yake, na mara nyingi inaambatana na mabadiliko ya mwili. Na hii inatokana na ulichokiona.
Kile unachokiona kila wakati kinaweza kukupa nguvu ya kuendelea mbele au kukusababisha hofu. Yawezekana ukaona mambo fulani yanafanyika ambayo ni makubwa kuliko uwezo wako wa akili, na ukiangalia huko ndiko unakoendelea. Mfano, unaenda kuanza biashara, lakini ukiangalia wenzako waliofanya biashara kama ile wanayo mitaji mikubwa, na Biblia inasema usiudharau mwanzo mdogo. Lakini ukiangalia biashara yako na mwanzo wako ni mdogo, ukiangalia wengine ni mkubwa, ghafla inaingia hofu kwa sababu ya kile ulichokiona. Au kule unakoendelea katika maisha yako ya huduma, unaambiwa watu walipita huku ndipo wakafanikiwa, wakatoboa kimaisha au wakatoboa kihuduma. Ghafla ukisikia zile habari zina stimulate au zina stimulate sense za ndani ya moyo wako na ndani ya ufahamu wako, ghafla unaingiliwa na hofu kwamba huwezi tena. Ghafla unaingiwa na hofu huwezi kufanikiwa kwa sababu wale wengine walipitia njia za panya wakafanikiwa, na wewe unagundua kwamba Mungu amekubana, amekwambia huwezi pitia njia za panya kama wao, lakini anakuambia uanze na kidogo ulicho nacho, kama Biblia inavyosema usiudharau mwanzo mdogo. Lakini unaambiwa uendelee hapo ulipo. Lakini ukianza kusikia zile habari wanasema watu waliokuja kwenye biashara hii hawajawahi kufanikiwa, lakini wanasema waliosoma kozi hii hawajawahi kufanikiwa, waliokutana na profesa huyu hawawezi kufanikiwa, waliokutana na mitihani hii hawajawahi kutoboa, waliokutana na majaribu haya hawajawahi kupenya. Kuna hofu mbalimbali zinaachiliwa ndani yako kulingana na ulichokisikia, lakini pia kuna hofu zinaachiliwa ndani yako kulingana na ulichotendewa. Kama nilivyosema, kuna mwingine alipita njia fulani akaibiwa, akipita katika ile ile njia siku zote huwa na hofu, na mtu akiwa nyuma yake atajistukia akihisi naye ni mwizi. Ndiyo ilivyo. Kuna mwingine nilikutana naye akanambia baba yake alikuwa akifanya mambo mabaya kwa mama yake. Ghafla ndani yake akaingiwa na hofu ya kuwachukia wanaume wote, akajua hata akiolewa anaweza kufanyiwa vile. Kwa hiyo zipo hofu zinazoachiliwa kulingana na ulichotendewa au ulichokiona au ulichosikia. Lakini kitu kingine cha ajabu pia, ulichotafakari kinaweza kusababisha ukawa na hofu. Unaweza umekaa sehemu fulani ukaambiwa maneno usipate hofu, lakini ukianza kutafakari kwamba jamani, mke wako yawezekana anatoka na mtu mwingine, mume wako anatoka na mtu mwingine, au huduma yako inaharibiwa, au huwezi kufika popote, au huwezi kuzaa kwa sababu inawezekana wazazi wako au wale waliopita juu yako au katika sehemu ya ukoo wako wote walipitia hivyo, walikuwa na utasa. Kwa hiyo yawezekana nawe ukawa tasa. Kwa hiyo unapoanza kutafakari, kina kitu kinaumbika ndani ya moyo wako na ndani ya fikra zako ya kwamba hauwezi kufanikiwa. Kwa hiyo hofu inaachiliwa kwa sababu umetafakari, na unapotafakari mara nyingi kuna kitu kinaachiliwa ndani yako kwamba hiki hakiwezekani au kinawezekana. Kwa hiyo sio vibaya kutafakari, lakini ni nini unatafakari juu ya udhaifu uliousikia au juu ya udhaifu uliouona. Kwa hiyo taarifa zinaweza zikaja kulingana na ile cycle ya ukoo kwamba waliokufa wote walikuwa na kisukari, au waliokufa wote walikuwa na HIV, au waliokufa wote walikuwa na ugonjwa fulani wa kupooza, au waliokufa wote walikuwa na ugonjwa wa ghafla, walikufa kwa ajali. Yamkini na wewe unaweza ukafa kwa ajali, au waliokufa wote walikufa wakiwa wamebeba mimba. Sasa nataka nikwambie, hiyo hofu ukianza kutafakari ghafla inaachiliwa ndani yako. Kwa hiyo tulipoanza nilisema Mungu hakutupa roho ya woga, bali alitupa nguvu ndani yetu, alitupa upendo ndani yetu na moyo wa kiasi, maana yake self discipline. Kwa hiyo zipo aina mbalimbali za hofu, na leo ninazungumza hofu ya upande moja, nikiwa sijasahau kwamba kuna hofu nyingine ambayo ni hofu kuu, ambayo ni hofu ambayo ni nzuri sana. Mara nyingi tunaita hofu ya Mungu, kichwa cha Mungu, hofu ya Mungu. Na hii inatokana pale tu unapomtumainia Bwana, na hii hofu ndiyo inaua hofu zote. Maana wanakuambia dawa ya nyoka ni nyoka mwenyewe. Kuna mtu mmoja alisema dawa ya nyoka ni sumu ya nyoka. Kwa hiyo hofu yote inauawa na hofu ya Mungu, kwa sababu hofu ya Mungu ni ile kutii na kumtumainia Bwana kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, wala usizitegemea akili zako, kama kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 6 unavyosema, mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Kwa hiyo hapa bado ninatoa utangulizi wangu. Leo niko katika utangulizi, sitamaliza, lakini nitaishia sehemu ambayo itakufungua angalau ufahamu kulingana na Roho Mtakatifu anavyotaka ufunguke mahali ulipo. Kwa hiyo Mungu anapoachilia somo hili anakutaka utoke kwenye kifungo cha hofu. Yamkini ukasema mimi ni jasiri, lakini una aibu.
Miaka kama miwili iliyopita, rais wetu mzuri aliyeondoka, tunaamini alipoondoka kuna vitu vinaonekana aliviacha. Rais wetu Magufuli aliwahi kumwapisha mtu, aliposimama alitetemeka kwa sababu ya hofu au aibu, akaanza kutamka vitu ambavyo sivyo, alikuwa anajitambulisha tu, hatimaye akakosa ule waziri. Ni kwa nini alikosa? Kwa sababu ya hofu. Kwa hiyo hofu inapotosha watu, wanashindwa kufikia hatima zao na hawafanyi vizuri sana. Na nataka nikwambie mtumishi wa Mungu unanisikia, yamkini unafanya biashara, yamkini umeanzisha familia, unaona kabisa mbele yako giza. Nataka nikwambie hiyo hofu ya giza itaondolewa kwa jina la Yesu siku ya leo. Lakini pia hiyo hofu ya kusema kwamba hautazaa, kwa jina la Yesu umekubali kuoa, utapata mtoto kwa jina la Yesu na atakuwa na hata ishia miaka 5 ataendelea mbele. Hiyo hofu ya kusema hautafika kidato cha 4, hautamaliza kidato cha 6, hautamaliza chuo kikuu kwa sababu ukoo wako hawajawahi kufika. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, ngome imara, mwenye yake ukimbilia utakuwa salama. Kwa hiyo hizi ni aina za hofu ambazo nimezisema, na mara nyingi nimesema hofu zote zinaondolewa na hofu kuu ambayo ni hofu ya Mungu. Na nimesema hofu ya Mungu ni ile inayoachiliwa na Mungu mwenyewe, ni kwa ajili ya kukukumbusha mahali umekosea. Ndani yako utasikia kuhukumiwa kwamba hiki ninachokifanya sio sahihi. Mara nyingi hiyo hofu ya Mungu inakusaidia wewe kurudi mahali ambapo Mungu anataka. Lakini pia hofu ya Mungu inakusaidia wewe kumtumainia yeye kwa moyo wako wote, wala hautegemea akili zako mwenyewe, kama kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari ule wa 5 na wa 6. Kwa hiyo usiogope, na yamkini uko katika sehemu ambapo napozungumza kuna mambo ambayo yanakuangukia wewe. Unaweza ukadhani mimi ndio nakulenga wewe. Hapana, Roho Mtakatifu ndio anasema na wewe unanisikiliza. Uko dukani, uko nyumbani, umelala, umeamka, unanisikiliza usiku wa leo, au natamani uyasikie mambo haya. Mungu amekusudia kubadilisha msingi wa maisha yako ulionayo. Mwingine ana hofu ya kuchukua mkopo kwa sababu biashara yake itayumba. Nataka nikwambie, Mungu hajakupa roho ya woga, bali nguvu. Yes, nguvu. Biblia inasema power. Power. Alafu anasema roho ya upendo, kumpenda Mungu wako na kumtii, kwamba akili zako haziwezi, kinachowezekana ni akili ya Mungu mwenyewe. Hiyo ndiyo hofu ambayo Mungu anaachilia. Kwa hiyo usiogope sana katika mambo haya yatakayokupata. Amini Mungu amekuweka duniani kwa makusudi, na alichokikusudia amesema utakusudia jambo nalo litatokea katika jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu sana, anatamani kukufundisha. Nilipokuwa nikisoma katika vitabu hivi nikagundua kuna lugha anasema kuna kitu kinaitwa phobic disorder. Ni madhaifu ambayo mtu anakuwa nayo ni ya kawaida kabisa. Wanasema phobic disorder inatokana na ulemavu ambao unamtokea mtu kwa sababu ya kuwa na hofu. Hofu ya vitu vya kawaida. Mfano, mtu anaogopa kushika manyoya tu, anasisimka mwili wake, manyoya mwili wake unasisimka mpaka nyusi zake zinasisimka na vinywelea vyake vinasisimka. Mwingine anapopita kwenye eneo lenye giza anatetemeka. Mwingine anapomuona tu paka anapita anataka kulipuka. Mwingine anapomuona panya tu, mwingine anapomuona samaki, mwingine anapoona majani na anamdondokea anatetemeka. Mwingine hata ile nyoka ngozi akiiona, mwingine akiona tu damu mwili wake unatetemeka. Hizo ni zinaitwa phobic disorder. Phobic disorder. Kwa sababu gani nasema hivyo? Katika kitabu kinaelezea unabidi utofautishe. Kuna nyingine anachosema ni hofu adui anaachilia, lakini kuna hofu inayosababisha madhara haya, ulemavu kabisa.